Kwa majina anaitwa Godi Charles Mwambola, ni mkazi wa maeneo ya Kamala Bangwe. Mimi kwa kitengo changu ndiye nilikuwa mratibu mkuu wa tukio hili ambalo limetokea leo. Lakini pia kutokana na tukio hili ambalo limefanyika leo katika viwanja hivi vya kanisa la Moravian Bangwe, tumeona kwamba yes, watu wamepokea, mwitikio ni mzuri, lakini pia tumeona baadhi ya changamoto ambazo kwenye jamii uhitaji wa watu ni mkubwa sana, kwamba kwenye jamii tuna makundi ya watu tofauti tofauti. Tuna walemavu, wajawazito, wazee, yatima na makundi ya watu pengine wasiojiweza. Lakini tulichokuwa tunakiomba zaidi zaidi hasa ni kwamba tunatamani kufikia makundi haya yote, kwamba kila kundi kwa sehemu yake lipate hiyo nafasi au lipate fursa hiyo. Kwa mfano, kwenye jamii zetu pia kuna wanafunzi ambao wanatamani kusoma lakini pia wanakosa msaada hasa wa vifaa wezeshi, nikimaanisha uniform, daftari, vitabu na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna yatima ambao pengine wameshindwa kuafford zile basic needs kama chakula, mavazi, maradhi. Lakini kupitia hiki ambacho tumekifanya leo, tunatamani tufanye zaidi hapa ambavyo tumefanya leo. Kwa hiyo maombi yetu hasa tukishirikiana pamoja na kanisa pamoja na wadau wenzetu ambao mnatusapoti mambo kama haya, tunatarajia au tunatamani kwa wakati mwingine tukiwa tunafanya tukio la namna hii, tunatamani kuwa na yani tuna group watu kulingana na uhitaji wao, ili kila mmoja apate kulingana na uhitaji wake. Lakini sisi malengo yetu makubwa hasa na madhumuni yetu makubwa hasa ni kwamba tunahakikisha katika jamii hatutaki kuona watu wanasumbuka na njaa, wanasumbuka na maradhi, wanasumbuka na chakula. Kwa hiyo sisi, mimi nikiwa kama mratibu mkuu, natarajia au natamani sana kufanya jambo kama hili hapa angalau mara mbili kwa mwaka.
Kwa majina naitwa Godfrey Lucas John, ni mwinjilisti wa kanisa la Moravian ushirika wa Kamala Bangwe. Dhumuni la leo ilikuwa ni dhumuni la kutoa misaada kutoka kwa ndugu zetu ambao ni marafiki kutoka nje ya nchi, ambao wao walijisikia kwamba wataleta msaada kidogo kwa ajili ya kuja kuwasaidia watu wanaoishi katika mazingira magumu, walemavu pamoja na wajane. Kwa hiyo mimi nilitumika tu kama mpokeaji wa hiyo misaada na kuweza kuiwakilisha kwa wahusika kwa kile ambacho anatakiwa wapatiwe. Swala la kutoa huduma kwa watu kama hawa limekuwa ni kwa mara ya kwanza kwa mwaka huu, lakini kusudio kuu ni kutaka liwe endelevu. Kwa hiyo tunaomba hata wahisani wengine ambao wanaguswa na tukio kama hili, tunaweza kuungana nao pamoja ili kuendelea kuwasaidia ndugu zetu. Kwa watu ambao ni wana mazingira magumu ya kuweza kutembea kufika eneo la kanisa, pia nao hatukuacha nyuma, tumewafikiria. Kwa mfano, kuna baadhi ambao wametuma wawakilishi wao kufika mahali hapa baada ya kuwa sisi tuliwafikia majumbani kwao, lakini wapo ambao tutawafikia moja kwa moja nyumbani, ambao baada ya kutoka hapa lazima tuende kwenye hilo tukio lao. Nashukuru katika makundi ya watu wasiojiweza, nadhani naweza sema kwamba yapo makundi mawili. Kundi la kwanza ni la watu ambao wanaishi mtaani pasipokuwa na malezi ya pamoja, lakini kundi la pili ndio hao watu ambao wanakusanya na kukaa kwenye nini, kwenye vituo. Kwa hiyo sisi tumelenga kwa wale ambao wanabaki mtaani, kwa sababu hao wamesahaulika sana kuliko ni wale ambao kwenye nini, kwenye vituo. Njia mojawapo ambayo tunatumia ni kujenga urafiki na mahusiano ya karibu na wao. Katika kule kujenga uhusiano, urafiki na mahusiano ya karibu na wao, katika maongezi ndipo tunapowafikishia taarifa kwamba kutakuwa na tukio fulani ambalo litawahusu watu wa namna fulani na watu wa namna fulani, na hapo ndio tunapokusanyika kama tulivyokusanyika leo na kutoa huo msaada.
Okay, kwa majina naitwa Mchungaji Abraham John Mdaki, ni mchungaji wa kanisa la Moravian jimbo la Ziwa Tanganyika, ushirika huu wa Kamala, mahali ambapo tulikuwa na zoezi hili la kutoa misaada mbalimbali kwa ajili ya wahitaji. Ninashukuru kwa sababu ya hawa baadhi ambao wameitikia wito wa kufika mahali hapa, japo mwanzoni walianza kama kwa kusuasua, lakini muda ulipofika kwa kweli kiasi chake wameridhisha, wamefika na zoezi limefanyika kwa usahihi kabisa pasipo kupendelea na pasipo maonezi ya sehemu yoyote ile. Kwa niseme tu kwa niaba ya kanisa, kama tunavyohudumia jamii nilivyosema, na tumekuwa tukifanya hivyo, si kwa maana ya kuwakusanya. Kuna watu mbalimbali wanakuja wenye shida mbalimbali, sisi kama kanisa tunasaidia, tunasimama kuwasaidia kiasi ambacho jinsi atakavyojieleza, lakini tunawasaidia kwenye msaada wa Fedha, chakula, hata mawazo. Kuna mtu mwingine anakuja anatakiwa tu asaidiwe mawazo, kuwa hili jambo lifanyie moja mbili tatu. Tumekuwa tukifanya hivyo, lakini leo tu kwa sababu tulitamani kufanya kwa pamoja, lakini wale wa mmoja mmoja kwa kweli huko nyuma tumejaribu kufanya hivyo. Mimi ninaomba jamii tu kwanza wawe wepesi wa kuamini kwa jambo hili, kwa sababu wamezungumza na wenzangu kule mwanzo, wakati tunawashirikisha jambo hili, kuna watu wengine walikuwa wanasema wanaona kama ujanja ujanja, watu wanasema kuna watapeli wameanza kufanya vitu kama hivi kama hivi, lakini asante kwa sababu wale walioamini wamekuja. Lakini wito wangu kwa jamii, jambo hili lilikuwa ni la ukweli kabisa, na siku nyingine mimi naialika jamii, taarifa kama hizi zikifika, basi waamini na watokee kwa wingi, na hasa kwa upande wa kina baba, na wao watokee kwa wingi, kwa sababu jambo hili ni letu sote, sio la kina mama tu.
Nataka kutoa shukrani kwa hichi mlichotupatia. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki. Kwa kweli tulikuwa tutegemee kama mnaweza mkatusaidia. Na pia mimi ninaomba, kuna kitu nataka niwaombe, naomba mtusaidie katika tunataka tusaidie katika nyanja ya elimu, maana sisi wengine wengi hapa Kamala tunasumbuka sana, wanafunzi wengi wamekosa msaada mpaka watoto wengine wanafikia kikomo cha kuacha shule kwa sababu ya kukosa vifaa vya shule. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie kwa hilo. Pia kuna hapa Kamala kuna watu ambao hawajiwezi, ni walemavu, hawana vitu vya kuwasaidia kama vile hawana mabaiskeli, wengine wakuta wameshinda nyumbani, hawana sehemu ya kwenda, hata wakitaka kitu chochote hawawezi kujisaidia kwa sababu ya kukosa hivyo vitu. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie kwa hilo, na wengine hawawezi, ni wajane, wengine ni mayatima, hawana hata mavazi. Tunaomba mtusaidie kwa hilo jamani, asanteni.
Naitwa Delina Matiasi, ni mkazi wa Kamala Bangwe. Tunashukuru kwa tukio hili la leo, kwa kweli tumelizika nalo, tumelipenda. Tulikuwa TunaombaIweEndelevu angalau kwa kila baada, labda kwa mwaka mzima inajitolea hata kwa mwezi hata mara moja, mnakuja kusaidia wajane, watu wasiojiweza. Tulikuwa tunaomba kwa hicho.
Kwa majina naitwa Selina Jumanne Kasunzu, mkazi wa Kamala Bangwe, ninasali ushiriki wa Moravian Bangwe. Tunashukuru Mungu, watu wamepata chakula, watu wamepata sabuni. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa tukio lililofanyika, na ukiangalia watu wa jamii iliyotuzunguka hapa Kamala, wengi ni ambao tuna maisha ya hali ya chini. Kuna wengine ambao kuna wanafunzi wanashindwa kwenda shuleni kwa kukosa uniformu. Kwa hiyo kutokana na hiki mlichowasaidia, kama Mungu atakuja kusaidia mbeleni, hata kitakapopatikana kikubwa, mkumbuke hata upande wa wanafunzi. Kuna wanafunzi wako mitaani hawaendi shule kwa kukosa uniformu. Kwa hiyo tulikuwa tunawashukuru sana, na sisi kama wana maombi wa kanisa hili tutaendelea kuwaombea ili Mungu azidi kuwasaidia, mlipotoa azidishe zaidi na zaidi. Yaani Mungu awabariki mpaka mshangae.